Logoiwek chemiachen.
Sijui dunia hii nani amebarikiwa.
Mangen ale en duniani ko ng'o nekikeberur.
Mangen kole ng'o nekikeberur.
Sijui ni nani amebarikiwa.
Je, ni mtu mwenye ako na pesa?
Mangen kotko chi netindo rabisiek.
Je, unajua pesa inaweza kukununulia kitanda,
Ingen ile rabisiek komuche koalun kit neiruen.
lakini pesa haiwezi kununua usingizi.
Lakini maale rabisiek ruonik.
Wengine wanasema yule amebarikiwa
Mwoe chi kole chi nekakiberur,
ni yule ambaye ana shamba kubwa.
mwoe kole chi netinye mbaret neo.
Lakini nataka niwaambie wapendwa,
Lakini amache amwaun chekitupche,
hata ukiwa na shamba
akot ngot itindoi mbaret
hauna Yesu, wewe haujabarikiwa.
ako metindoi Kiptayat, kotom kiberurin.
Biblia inasema kulikuwa na tajiri moja,
Kamwa ng'olyotab Jehova kole kimi chi neki mokorion
shamba yake ikazaa ngano,
ak mbarenyin ko ki nganuk,
akasema, roho yangu kaa,
akomwa kole muguleldanyun ibur italis,
roho yangu furahi.
muguleldanyun baibaitun.
Lakini usiku huo
Lakini en kemouni
Mungu akamwambia, mpumbavu wewe,
komwochi Jehova kole inye neiberber,
hizi vitu vyote umeweka,
tuguchu tugul kaipangan
umewekea nani?
ko karibokokyi ng'o?
Hata watu wakiacha vitu vya dunia hii inaharibiwa.
Akot ngobakach chi tugukab mogornotetab ng'wonduni kobokoche.
Nataka niwaambie, je, ni nani amebarikiwa?
Amache atebenen ale ng'o nekiberur
Hapa Litein, tunataka kuuliza ni nani amebarikiwa?
en Litein ini? Amache atebenen ale ng'o nekikiberur?
Mwingine akaniambia, padri, mtu mwenye anakula vizuri ndio amebarikiwa,
Komwowon chi kole botiryondoni chi nekikiberur ko neomisie komie.
ambaye kila siku anakula chai na chapati
Inendet neomisie kila asubuhi koe chaik ak chapati
ak maik
ak kinik
na mayai, yeye ndiyo amebarikiwa.
ak mayaik. Inendet ko nekakiberur.
Lakini kulikuwa na tajiri moja
Lakini kimi chi mokorion
katika kitabu cha Luka 16
en kitabutab Luka 18
mstari wa 19
koitetab 19
hadi 31.
akoi 31.
Biblia inasema mavazi yake ilikuwa ya zambarau,
Komwa ng'olyotab Jehova kosubkei ak zambarau.
na kila wakati
Ak en kasarta age tugul
akipenduka alikuwa anakunywa chai na chapati,
ko kitam ingokuskong koe chaik ak chapati.
na wakipenduka tena chai na chapati.
Ko ngokuskong kokeny ko chaik ak chapati.
Mavazi yake ilikuwa ya kipekee.
Kalokutikyi ko kibo kwong'et.
Saa zingine alinunua ng'ambo, na watu walipomuona wakasema huyu amebarikiwa.
Amara akot ko kiole bitonin. Yekingoker biik ko kikere kole chichi ko kikiberur.
Lakini kifo ikikuja,
Lakini yetun yeit meet,
kifo inasanya watu wote,
ko meet koyumi biik tugul.
inasanya tajiri na inasanya maskini, inasanya mwenye ako na shamba na mwenye hana shamba.
Koyumi akot kimokorion akot nesereti koyumi. Iyumi akot netinye mbaret neo akot nomotindo.
Na ikatembelea siku hiyo mji wa tajiri na Lazaro.
Ko lazima korutechi emonoton bo mokoriot ak Lazaro.
Huyu tajiri
Mokoriondoni
hata saa zingine matanga yake ni pop ama mtu mkubwa wa kanisa alikuja kufanya.
mara akot chichon ko kinyokoyai chi igortanyin nebo meenyin anan konorenyin ko mara akot ko ki pop en kanisa.
Alikuwa mtu mkubwa,
Ko ki chi nekiwo.
lakini Lazaro alibarikiwa,
Lakini Lazaro ko kikiberur.
hakuoa.
Inendet komakeso.
Marafiki yake walikuwa ni umbwa waliomtembelea usiku,
Ak choronokyi ko ng'okik chekirutechin en lang'at.
lakini Lazaro alijua Yesu,
Lakini Lazaro ko kinai Jehova.
na alipofariki
Yekingokakoit meenyin,
yeye akaenda kifuani mwa Abrahamu.
kwo inendet koteben togetab Abraham.
Jambo la kwanza nataka niwaambie,
Ng'olyon agenge nomoche amwowok,
amebarikiwa mtu yule ambaye anakiri Yesu Kristo.
iberurot inendet neng'otye ng'olyotab Jehova.
Amebarikiwa Mtu yule
Iberurot chi nei
ambaye anapokea jina la Yesu Kristo.
inendet netoche kainetab Jesu Kristo.
Katika kitabu cha Mathayo 6:13 mpaka 20,
En kitabutab Luka 13 akoi koitetab 20
Biblia inasema
komwoe ng'olyotab Jehova kole
Yesu akauliza wanafunzi,
kiteben Jesu alamalaikchik
nyinyi mnasema mimi ni nani?
kolenji tos omwoe ole ane ko ng'o?
Wengine wakasema wewe ni Yeremia.
Komwoe chechang kole inye ko Jeremiah.
Wengine wanasema wewe ni Eliya.
Komwoe alak kole inye ko Eliya.
Lakini Yesu akasema sijali chenye watu wanasema juu yangu.
Komwa Jesu kole mamaken kiy nemwoe chi akobo ane.
Akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Ani okwek omwoe ole ng'o?
Mimi nauliza watu wa Litein
Ateben biikab Litein raini.
ya kwamba watu wanasema Yesu ni nani?
Tebe biik komwoe kole Jesu ko ng'o?
Lakini kitu cha muhimu,
Lakini ng'olyot nebo iman
wewe unasema Yesu ni nani?
imwoe inye ile Jesu ko ng'o?
Petro akasema wewe ni Kristo,
Komwa Petero kole inye ko i Kristo, inendet weritab Jehova.
Mwana wa Mungu. Yesu akasema umebarikiwa Petro, mwana wa Yona,
Komwa ng'olyotab Jehova komwoe Jesu kole iberurot we Petero,
kwa sababu haijafunuliwa kwako na damu na nyama.
amun inye ko mabaorian korotik ak banyek.
Na katika msingi huu nitajenga kanisa langu.
Ak en toloi ateche kotab Jehova.
Amebarikiwa mtu yule
Iberurot chi neiyen
ambaye amekiri Yesu ni mwana wa Mungu.
inendet nekikong'any kole Jesu ko Kristo.
Hata ukienda kanisani lakini haujakiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako,
Akot yeiwe kanisa akot tom itach ile Jesu, Jesu ko ikwerteyetindetab muguleldo, ko inye kotom kiberurin.
wewe haujabarikiwa. Amebarikiwa Kigeberur chi age tugul
Ibe kikiberur. Amebarikiwa yeyote yule
ambaye anakiri Yesu kama Bwana.
nekikong'any Jesu ko yetindetab muguleldanyin.
Na katika msingi huu ndio kanisa inajengwa.
Ak en toloi keteche kotab ng'olyotab Jehova.
Tumekuja hapa kama kanisa la ACK Litein
Kakebwan ireyu ko ki Kristianikab ACK Litein.
kuambia kwamba katika msingi wa Kristo
Ak en toloi keteche kotab Jehova.
ndio kanisa imejengwa.
Ko keteche kotab Jehova.
Je, umekiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako?
Tos kiritach Jesu koik yetindetab sobondang'ung?
Kama bado, bado haujapokea baraka.
Kot kotomo, kotom itach kaberuret.
Jambo la pili, katika kitabu cha Zaburi ya 32
Ng'olyot nebo oeng en kitabutab Tienwogikab Kolosunet 32
mstari wa kwanza, Biblia inasema amebarikiwa
koitetab 1 komwa ng'olyot kole iberurot inendet
mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa.
nekikitilil ak kenyochi kat cholwokikyik.
Boiboen chekikenyochi kat.
Wako na furahi wale wote wamesamehewa.
Amebarikiwa mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa.
Iberurot inendet nekikitilil ak kenyochi kat cholwokikyik.
Hii dunia sisi ni wasafiri.
Etech toek ako kiprutoinik en ng'wonduni.
Ukule mandazi, ukule chai, hata ukule rongoria mauji, wewe ni msafiri.
Koamte mandazi, iye chaik, anan iye uji, anan ko kiy age tugul. Inye ko kiprutoyon en ng'wonduni.
Na watu wanasafiri wakienda pahali pawili.
Ako biik koruto kobendi kebeberwek oeng.
Kuna wale ambao wanasafiri wakienda mbinguni.
Mi cheruto kobendi kipsengwet.
Yesu ni daraja ya kuvuka mto.
Jesu Kristo ko etiet nekilondoen.
Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, ni lazima usamehewe dhambi zako.
Ngot imach iker etiet en bitonin, ko lazima kenyoun kat cholwokikuk.
Hii dunia tutaondoka.
En duniani kebendi kebokochi.
Hautaondoka na shamba, hautaondoka na marafiki, hautaondoka na pombe,
Ako memondoi ak mbaret. Ako memondoi ak choronokuk. Ako memondoi ak maiywek.
hautaondoka na chochote.
Ako memondoi ak kiy age tugul.
Utaondoka na tikiti ya kwenda mbinguni ama ya kwenda jehanamu.
Imondoi ak risit neiboru kele kiritach ng'olyotab Jehova.
Heri Mtu yule Boy boy njekikenyochi kat.
Kaikai inendet. Wako na furaha wale walisamehewa dhambi zao.
Heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa.
Kaikai berurot inendet nekikenyochi kat cholwokikyik.
Siku moja watu wale Mafarisayo walishika mama amepatikana kwa dhambi.
Miten Farisaek chekikanam chepyoso nekikayai tengek.
Na huyu mama wakamlete kwa Yesu.
Inendet chepkamatuni komutyi Jeiso.
Hata mwenye walitenda dhambi na yeye hakukuwa.
Akot inendet nekiyai cholwok koboto mama noton kimakomi.
Ni rahisi kuingilia mmoja na kuacha.
Imuche keityi agenge komakiityi age.
Binadamu ana mapendeleo.
Amun binadamu kotindoi keret anan sose biik alak.
Lakini Yesu
Ako Jeiso
yeye hana mapendeleo.
matindoi keret amasose chi.
Wakalete huyu mtenda dhambi kwa Yesu.
Ako imutyi tengekyondonikan konyo taitab Jeiso.
Na wakasema kwa sheria ya Musa,
Akomwa kole ng'atutikyok chebo Musa
huyu mtu alitakana kupigwa mawe, huyu mama.
konyolchin kelach ak koiwek mamani.
Yesu akawaangalia
Komwochi Jeiso, koker Jeiso
na akaandika chini, na akawaangalia tena, na akasema, yule hajatenda dhambi hakuwa wa kwanza kurusha mawe.
akonam kosir ng'weny. Akoker kokeny. Akomwa kole age tugul netom koyai tengek koik netai kowir chepkamatunikan.
Wakajiangalia wenyewe, na Yesu akaandika chini.
Ak kikusigei kong tugul. Akotestai Jeiso kosir ng'weny.
Saa zingine aliandika dhambi zako za kila mmoja wao, kwa sababu Yesu anajua chenye ulitenda jana.
Mara kinam kosir tengekwokikab chi age tugul. Amun kingen Jeiso kiy age tugul nekayai chi.
Anajua dhambi ya ulevi, ya usharati, ya wizi, ya fitina, ya chuki, na akaandika yote chini.
Ingen tengektong'ung nebo maiywek, nebo kesesnotet, nebo chorset, nebo fitina, nebo ng'etong. Ak kesir tugul en ng'wony.
Na wote wakatoka kutokea mmoja, kutokea mkubwa hadi mdogo,
Ak kinam koba age tugul kotakong'et.
kwa sababu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amun tugul ko kikoyai tengek. Ak maityi torornatetab Jehova.
Nataka niwaambie hakuna hata mmoja hana dhambi.
Mami akot agenge nematinye tengek.
Wote wametenda dhambi.
Tugul ko kikoyai tengek.
Na hata leo sisi ni watenda dhambi.
Akot en betutab raini ko kitengekinik.
Wengine wamevunjika moyo.
Mara akot mi chekikolus mugulelwekwak.
Na hata wengine wanataka kutoa uhai wao.
Mara mi chemoe kobar sobonwekwak.
Na wengine hata nyumbani haikaliki.
Mara akot en gaa komaiburoksei.
Anaishi kwa pool siku zote.
Imuchi kobur en pulit en kasarta age tugul.
Ama anakaa stage, hataki kwenda nyumbani.
Mara komi en stage mawendi gaa.
Lakini Biblia inasema heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa.
Lakini kamwa Jeiso kole kaikai niberurot inendet nekikenyochi kat cholwokikyik.
Nataka niwaambie, dhambi zako zikisamehewa
Amache amwowok tengeking'oun kat tengekwokikuk ak Jeiso Kristo en kimurtoiyot
na Yesu Kristo msalabani, utapata amani, utapata matumaini.
inyoru kalyet ak inyoru kamang'unet.
Heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa.
Kaiberurot inendet nekikenyochi kat cholwokikyik.
Jambo la tatu,
Ng'olyot nebo somok.
Biblia inasema heri wenye moyo safi, kwa maana wao watamuona Mungu.
Mwa ng'olyot kole iberurotin chetinye mugulelwek chemiachen amun tun kere Jehova.
Biblia haijasema heri wenye mdomo safi,
Mamwa kole iberurot netindoi kutit nemie
kwa sababu mdomo unaweza danganya.
amun kutit ko lembechwa.
Biblia inasema kaberberindet muguleldo
Kamwa ng'olyot kole roho ni mdanganyifu na roho ndio mbaya zaidi.
akoya mising. Nani awezaye kujua maneno ya roho?
Ng'o neimuchi kokin orititab muguleldanyin?
Ndani ya roho inatoka fitina.
Orititab muguleldang'ung kobunu fitina tugul.
Ndani ya roho kwa wanaume inatoka tamaa.
Orititab mugulel ako yoton yebunu tamaa.
Ndani ya roho wivu inatoka.
En oritab muguleldo kobitu ng'etkonda.
Ndani ya roho maovu yote yanatoka.
Orititab muguleldo ko ele bitune tengekwokik tugul.
Lakini Biblia inasema heri mtu yule, heri mtu yule ambaye ana moyo safi, kwa maana wao keigere Jehova.
Lakini kamwa ng'olyot kole kaiberurot chi, iberurot chi netindoi muguleldo netilil amun tugul ndio wataona Mungu.
Wengine ni mashabiki tu,
Mara biik alak ko mashabiki,
lakini wale wenye moyo safi
lakini ichek chetindoi Muguleldo netilil.
hao watamuona Mungu.
Icheket cheityin baunatetab Jehova.
Hata naona mchungaji Gabrieli ananisalamia, anasema ni kweli,
Akere akot tamirmirietab Gabriel kole yon iman ng'oliondonon.
kwa sababu wenye moyo safi hao watamuona Mungu.
Amun icheket chetililen mugulelwek kotun kere Jehova.
Hey, wewe una moyo safi,
Imuch itinye muguleldo nemie.
haijalishi kazi ambayo unafanya.
Maken kiy Jehova kasit neyoe.
Unaweza kuwa unaendesha boda boda, unaweza kuwa mfanya biashara, haijalishi.
Mara ikete boda, mara iyoe biashara age tugul. Mamaken kiy Jehova chon.
Heri wenye moyo safi,
Iberurotin chetindoi mugulelwek chemiachen.
hao watamuona Bwana.
Chonito chekere baunatetab Jehova.
Jambo la nne
Ng'oliot nebo ang'wan
katika kitabu
en
cha Isaya
kitabutab Isaya kurgetab 30
30 mstari wa 18, Biblia ina 18,
koitetab 8 koitetab 18.
Biblia inasema heri mtu yule ambaye anamngojea Bwana.
Mwa ng'oliot kole kaiberurot inendet nekonye neikeni Jehova.
Saa zingine wewe ni mgonjwa, saa zingine umesumbuka.
Mara inye imioni, mara inye kiribgei.
Biblia inasema heri mtu yule ambaye anamngojea Bwana.
Mwa ng'oliot kole kaiberurot inendet neikeni Jehova.
Kulikuwa na mama moja katika Biblia, alitokwa na damu miaka 12.
Kimi kamet agenge en Biblia. Kicham komondoen korotik kenyisiek tugul.
Yeye alienda kwa waganga.
Kiwo ele miten waganga.
Mganga chenye anafanya,
Ako mganga kit nekiyoe,
anachukua pesa yako na kukuacha na shida yako.
eibe chepsokiyot rabisiekuk akobakakten imi tabu.
Wengine wamefilisika kwa sababu mganga anapunguza pesa, sio shida.
Kikoyai biik koserityo. Chepsokiyot kopungusani anan ichuchuche rabinikuk.
Hao walichukua pesa yake na wakaacha huyo mama na ugonjwa.
Kiib rabinikyik chepsokeinik ak kibakakta chepkamatunoto komioni.
Damu iliendelea kutoka,
Kitestai korotik komanda.
na bwana yake saa zingine aliachana naye,
Mara akot kibakach manong'otiondenyin.
saa zingine hakuwa na mtoto, saa zingine alidharauliwa na watu wakaona mambo yake imeisha.
Mara kimakotindoi lakwa. Mara kinyor saset en biik. Ak kiker biik kole kakobek sobenyin.
Lakini Biblia inasema heri mtu yule, heri mtu yule berurot age tugul neikanye Jehova.
Lakini komwa ng'oliot kole iberurot inendet, iberurot inendet. Wamebarikiwa yule anayengojea Bwana.
Huyu mama, pahali ambapo matumaini yote ikakwisha,
Machepkamatuni ele kimiten kamang'unenyin kokibek.
pahali ambapo pesa yake ikakwisha, pahali ambapo marafiki wakamwacha, pahali ambapo jamii ikamsahau, yeye akangojea Bwana.
Ele kimang'u rabisiekchik kokibek. Ele kimi choronok kibakach. Ele kimiten chetupcho kokibakach. Inendet kokiken Jehova.
Na yeye alipongojea Bwana akasema, nitamwendea Yesu na nikiguza mavazi yake
Yekingotesetai kokeni Kiptayat, komwa kole awendichini Kamuktaindenyun. Ak yeatiny ngo tabandab ngorienyin, kotonondos korotik en ane.
damu itaacha kutoka na shida ambaye niko naye itaisha, katika jina la Yesu Kristo.
Ak tabut neotindoi kobeku en kainetab Jeiso.
Alijaribu waganga, haikuwezekana.
Kiyom ele mi chepkokoit chepsokeinik, ko kiuit kaiberurot inendet, iberurot inendet noton neikeni Kiptayat.
Heri mtu yule, heri mtu yule ambaye anamngojea Bwana. Yeye akatembea kumwendea Yesu.
Kitestai kowendot kokeni Kiptayat.
Wengine wakamchekelea, wengine wakamdharau, lakini yeye hakujali.
Kirorechi biik, kisas biik, lakini mamaken kiy.
Yeye akamwendea Yesu.
Ko kiwendichi Kiptayat Jeiso.
Kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na watu wengi karibu na Yesu,
Kichang biik, kichang biik chekikaikik ak Jeiso, lakini kimako tugul chekikiberur.
lakini sio wote walibarikiwa, kwa sababu yule alibarikiwa ni yule alimngojea Yesu na akaguza mavazi yake kwa imani, kinamgayanet, akashika vazi la Yesu Kristo na yeye akapata kupona.
Amun inendet nekikiberur ko inendet nekiken Kiptayat. Ak kitiny tabandab ngorienyin en kayanenyin, kinam kayanet akonam tabandab ngorietab Jeiso akonyor kosobet en yoton.
Hata siku ya leo, yule ambaye atabarikiwa kwa mkutano huu ni yule ambaye atamngojea Bwana,
Akot en betutab raini, inendet neiberurokse en tuyoni, ni ko inendet neikeni Kiptayat,
ni yule ataguza vazi lake kwa imani
inendet netinye tabandab Jeiso akowendi kosobe en kainetab Jeiso.
na yeye atapona. Nataka nikwambie chenye imekusumbua, Yesu ni daktari wa madaktari.
Amache atebenen ale ine nekikoimin. Jeiso ko kanyoindet nesire konyoik.
Yesu anaweza mambo yote.
Jeiso komuche tuguk tugul.
Hakuna neno lisilowezekana kwake.
Mami ng'olyo netemenen Kiptayat.
Yesu anaweza mambo yote.
Imuchi Jeiso tuguk tugul.
Nataka niwaambie wapendwa, walitain,
Amache amwaun en betutab raini. Tupchosiekyuk chebo Litein.
heri mtu yule ambaye anamngojea Bwana.
Berurot inendet neikeni Kiptayat.
Na leo tunataka kuomba mbele za Bwana.
Amache kesaa en taitab Jehova.
Kuna wale ambao wanasumbuliwa, wale ambao wamekosa amani,
Miten ichek chetinye shida. Ichek chekikobeten kalyet.
hata wametanga tanga kutoka kanisa moja hadi nyingine.
Mara akot ko kikosungukan kanisosiek.
Nataka niwaambie, heri mtu yule, amebarikiwa mtu yule ambaye anamngojea Bwana.
Amache amwaun alen kaikai inendet noton neiberurot neikeni Jehova. Inendet neikeni Jehova.
Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa.
Ng'oliot nebo let nokesunen, iberurot inendet wale wanayemtumainia Mungu.
Heri mtu yule Cheimangu Jehova, amebarikiwa
Iberurot
yule mtu yule ambaye anamtumainia Bwana.
inendet neikeni Kiptayat.
Ukitumainia marafiki wanaweza kukuacha.
Yeitestai igen tupchet choronokuk komuche kobakakten choronok.
Ukitumainia pesa unaweza kosa pesa, lakini ukimtumainia Bwana utapata wokovu, utapata msamaha, utapata matumaini katika jina la Yesu Kristo.
Yeigen iteyengei rabinik imuchi isuan, lakini yeigen Kiptayat inyoru yetunet ak inyoru konyoetab kat ak inyoru kamang'unet en kainetab Jeiso Kristo.
Heri mtu yule ambaye anamtumainia Bwana.
Iberurot inendet neikeni Kiptayat.
Biblia inasema wamtumainiao Bwana,
Kamwa ng'oliotab Jehova kole tugul cheikeni Kiptayat, wote wamtumainie Mungu,
Cheimangu Jehova, ni kama mlima Sayuni ambaye hautingiziki, ambao wanabakia milele.
kou tulwetab Zion noton nemaitumtumoksei akotebye koikeny.
Watu ambao hawamtumainii Bwana wanatingizwa na mambo ya dunia hii, wanatingizwa na pombe, wanatingizwa na marafiki.
Icheket cheikeni Kiptayat komaitumtumoksei. Mara kotumtum maiywek, itumtume choronok, lakini kaikai inendet neikeni Kamuktaindet.
Lakini heri mtu yule ambaye anamtumainia Bwana. Ninaomba wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, tuweke matumaini kwa Bwana.
Masomok tupchosiekyuk en kainetab Jesu. Kinde kamang'unenyon Jesu Kristo.
Nataka nikuweke mbele za Bwana kwa maombi.
Amache andein taitab Jehova.
Nataka tusonge karibu tuombe.
Amache oriku tugul asikesam.
Na nataka niite kikundi cha Pokot Praise and Worship Team.
Amache atach tupchosiekyok koyob Pokot chebo Praise and Worship.
Kwa majina mimi naitwa
En kainutikyik ko chon imwoe,
Mchungaji Daktari Kimutai Chesosi.
kikuren inendet Daktari Chesosi.
Kimutai Chesosi.
Dr. Kimutai Chesosi.
Kwetu ni Mount Elgon.
Inendet komenye olimbo Mount Elgon.
Penye wanasema Kapkugo.
Ile mwoe kole Kapkugo.
Mimi nahubiri kwa YouTube, unaweza kunifuata mahubiri yangu.
Inendet ko amto en YouTube.
Na hata Pokot Praise and Worship Team mnaweza kuwapata kwa YouTube.
Akot Praise and Worship Team omuche onyoru en YouTube.
Ninaomba tusonge sote karibu
Amache kerikun echek tugul en kainetab Jesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi.
Ako awendi asoun andein taitab Jehova.
Basi tupatiwe wimbo moja.
Mache kenyorun tiendo agenge.
Nitakuombea. Nimeona kuna wengine hawezi kutoka pahali ambapo wako kwa sababu ya vile ilivyo penye huko.
Amache imi en ele imiten.
Tutaomba pamoja nawe.
Kesoe imi yoniton kibagenge.
Lakini kama unaweza kusongea,
Lakini kotimuchi inoku,
tutaomba pamoja nawe.
kebendi kesoe koboten.
Nitakaribisha kabla hawajaimba mchungaji wa parokia letu la hapa,
Akot amache korik mchungaji.
Reverend Naftali Muri.